Kwingineko, wapenzi wa nyama katika baadhi ya maeneo humu nchini huenda wakagharimika zaidi kupata bidhaa hiyo msimu huu wa sherehe baada ya wafugaji katika maeneo mbalimbali kupandisha bei ya bidhaa hiyo kutokana na uhaba wa mifugo. Wafugaji katika kaunti ya Kajiado ambao kwa kawaida husambaza nyama katika kaunti jirani wamesema hali hiyo imechangiwa na ukame ulioshuhudiwa humu nchini. Mbuzi aligharimu shilingi 3,000 sasa anauzwa kwa shilingi 10,000.
Hili ni soko la Ilbisil linalofahamika kwa biashara ya mifugo katika eneo la Kajiado ya Kati, kaunti ya Kajiado. Kama ilivyo ada, hasa msimu huu wa sherehe, shughuli za ununuzi wa mifugo hapa huwa kwa mpigo. Hata hivyo, wanunuzi huenda wakalazimika kugharamika zaidi.
Saa hii biashara iko, lakini mbuzi iko juu sana. Saa hii mbuzi inanunuliwa na 20,000, kitambo ni 10,000 na 11, saa hii ni 20,000.
Ile ambayo tulikuwa tunauza 3,000 inauzwa kwa saizi 10,000 kwa sababu zimekuwa kidogo.
Mbuzi ama kondoo aliyegharimu shilingi 8,000 miezi kadhaa iliyopita sasa anauzwa kwa shilingi 20,000. Naye ng'ombe wa kike akiuzwa kwa kati ya shilingi 70,000 na 120,000. Ndume akiuzwa kwa kati ya shilingi 100,000 na 150,000.
Mbuzi zetu zilikufa na kiangazi, kila kitu imekufa, mbuzi, ng'ombe, zile kidogo ambayo zimebaki ni kama hatuuzi kama vile tulikuwa tunauza ile kipindi.
Na taira kijana na hakuna sisi anakunywa chai peke yake, na hakuna mbuzi anasinja na hakuna ng'ombe.
Maeneo mengi ya Kitengela yanauza kilo moja ya nyama kati ya shilingi 580 na 600, kilo ya nyama ya kondoo ikiuzwa kwa shilingi 800 kutoka shilingi 700 mwezi mmoja uliopita.
Hata hii Christmas imekuwa shida, hata hatujui watu watakula nini juu sasa hata nyama kununua kwa butchery kilo ni kama 1,000. Sasa ukiangalia kilo moja 1,000 na uko na familia, haiwezi shibisha familia. Itabidi sasa either ununue unga ya ngano wakule chapati, ndio sasa wakue kama wamekula Christmas.
Wafugaji wanasema bei hiyo ya juu imechangiwa na ukame wa muda mrefu ulioshuhudiwa humu nchini. Ingawa mvua inayoendelea kunyesha imepunguza uzito wa ukame, bado kuna uhaba wa mifugo sokoni. Kila mwaka maelfu ya mifugo huuzwa katika masoko makubwa kama vile Ilbisil, Shompole, Kimana na Emali.